Licha ya vitendo vya rushwa kupigwa marufuku na kuendelea kutolewa tahadhari mbalimbali katika maeneo mengi hapa mkoani Dodoma, vitendo hivyo vimeendelea kuwepo na mpaka sasa hivi watu kadhaa wanashikiliwa kwa ajili ya mahojiano kuhusiana na vitendo hivyo vya rushwa, akiwamo aliyekuwa mbunge wa Mtera Livingstone Lusinde, lakini pia Peter Serukamba, kama anavyothibitisha mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Sosthenes Kibwengo.
Tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, yani juzi, majira ya mchana, tuliwakamata watu 20 ambao ni wanachama wa CCM wakiwa nyumbani kwa Bwana Lusinde eneo la Mvumi wilaya ya Chamwino. Na uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba watu hao na wengine waliofanikiwa kutoroka kabla maafisa wetu kufika pale walipatiwa fedha kiasi cha shilingi 50,000 kila moja na watiania hao ili wawasaidie katika wakati huu tunapoelekea katika vikao vya uchaguzi. Aidha, tunathibitisha kumshikilia Bwana Peter Serukamba. Huyu ni mbunge aliyemaliza muda wake wa jimbo la Kigoma Kaskazini mkoani Kigoma, na ambaye pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya CCM kwa kosa ya kutoa rushwa au tuhuma za kutoa rushwa kwa wanachama wa CCM ili kuwashawishi mambo yahusianayo na uchaguzi. Bwana Serukamba ni mtiania wa kiti cha ubunge katika jimbo lile la Kigoma Kaskazini. Vitendo hivyo vikithibitika ni kinyume na sheria ya kuzuia kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, ni kinyume na sheria ya uchaguzi ya mwaka 2010, ya sheria ya gharama za uchaguzi 2010, na ni kinyume na sheria ya uchaguzi.
Kuhusiana na vikao na mikutano ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaendelea jijini hapa, pia ametoa tahadhari.
Na vyombo hivi havitamwacha. Na hata kama pale ambapo tutakuwa hatuna ushahidi ambao unaweza ukafaa mahakamani kijinai, na kwa sababu umetaja chama hichi cha Mapinduzi, naamini tutakapopelekea ushahidi ambao ni wa kimazingira ambao wao wanaweza wakautumia wakasababisha hata saa nyingine labda jina lako lisipite, na wakati mwingine labda una sifa nzuri. Kwa hiyo tumejipanga, tunashirikiana na chama lakini na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kuhakikisha kwamba tupo mchana na usiku kufuatilia vitendo hivyo. Kuna ambao wanahisi kwamba watakaa kwenye vyumba vyao, watatumia teknolojia, watatuma hela huku na huku. Jamani, hakuna swala lolote ambalo haliwezi kufuatiliwa.
Haya yote yanajitokeza katika kipindi hiki katika mchaka mchaka wa kuelekea uchaguzi mkuu. Hata hivyo, tahadhari nyingi bado zinaendelea kutolewa kwa wagombea watiania kujiepusha na vitendo vya rushwa. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.